Shalom, naitwa Prophet Enock Jamhuri na tupo leo. Naomba kabla yote, naomba usubscribe hapo, alafu ushare na kulike. Ukimwona mtu anafungua kanisa ni jambo la kumheshimu sana, kwa sababu huduma si lele mama. Kuna watu leo hii wanaamka wanaona kwamba wanavamia makanisa ya watu ambao mtu tayari ashapambana, amestruggle, amekuwa amepitia katika maisha magumu, ameanza kwa ugumu, afu leo hii unampindua, unataka kanisa lile liwe la kwako. Hujaitwa. Aliyeitwa ni lazima jambo la kwanza aanze moja. Huwezi kwamba ukavamia shamba la mtu ambaye tayari ashalima, umeelewa, akapanda, sasa anataka kuvuna, wewe ndio unaingilia kati. Hilo shamba sio la kwako, hilo shamba ni la watu. Sasa wewe ukishapata shamba hiyo, umepata neema hiyo, na mwenye shamba akakuachia, alafu tena unarudi madhabahuni unaanza kuwaponda wale watu wanaoanza huduma. Laana hii itaambatana na wewe, laana hii itaambatana na wewe. Waheshimu wachungaji wanaoanza, kwa sababu wewe umeshindwa kuanza moja. Kuvunja kanisa la mtu na kuchukua madaraka, wewe una uchungu na huduma hiyo, umeelewa? Lakini pia nataka kuzungumza na mtu mwingine ambaye leo hii anafukuza watu kanisani. Sijajua kwenye andiko gani limeandika hilo, umeelewa? Biblia imesema mtu aki asi, umeelewa? Yani mtu akitoka labda akikosea, unafuata kwa utaratibu, unaongea naye, unamwelekeza kwa utaratibu, sio kumtenga wala kumfukuza. Kuna watumishi wengine ambao nimesikia wanasema kwamba eti nimeoteshwa kuna mchawi, kwa hiyo huyu mchawi simuhitaji kanisani, aondoke. Basi wewe hujaitwa. Huyo mchawi anahitaji kubadilishwa, hale neno, akabidhi vitunguli vyake, uchome moto, utukufu wa Mungu uinuliwe. Yaani hapo umeutukuza utukufu wa shetani. Ni ujumbe mzito sana mzuri ambao wananifuatilia. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe channel yangu. Waheshimu wachungaji, waheshimu wachungaji. Mpaka huduma inasimama lazima upite. Hata dhahabu ilipita kwenye nini? Kwenye moto. Ikawa kitu kizuri, kikatengeneza mwingine cheni, mwingine vitu gani. Lazima ipite kwenye moto. Sasa wewe hujapita kwenye moto, leo hii unataka tu ung'ae. Bado safari bado. Ndio maana yule mwimbaji akwambia bado safari bado. Unaanza kumtukana mamba wakati hujavuka mto. Mungu akubariki sana. Unajua kuna maneno mengine mpaka nafurahi. Barikiwe sana.